Kutokea makao makuu ya Yanga Afrika, wakati mpira ukiwa mapumziko, dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao umetamatika. Unashuhudia hivi ni viti vimegeuka, badala ya kukalia sasa imekuwa miamvuli. Wananchi wameamua kugeuza viti kuwa miamvuli baada ya hali ya hewa kubadilika kwa dakika kadhaa hizi za mapumziko ya mechi hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi wamenyanyua viti juu, unashuhudia hapo wakiwa wamegeuza kuwa miamvuli kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kujikinga na mvua, lakini ni ile ambayo wanaweza kuisema iwe mvua liwake jua, lazima wafanye wanachoweza kukifanya kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kushuhudia mchezo huu hapa makao makuu ama hapa sebuleni kwao inapopatikana klabu yao, wakiungana na wenzao kadhaa waliosafiri na ndege aliyoitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuungana na wenzao baada ya kile ambacho kimetokea, ambao wameungana kule Algeria na wao wako hapa sebuleni kwao na kuweza kuzungumza kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya kile ambacho kinawezekana. Wamezungumza kila kile ambacho kinafanyika kulingana na kile ambacho kimefanyika. Wananchi wamegeuza mvua, wananchi wamegeuza viti kuwa miamvuli ya mvua, lakini hawadhani kwamba inaweza kusababisha wao kuweza kushuhudia mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya pili na fainali ya mwisho. Hii ndio ile tunaita grand finale ambayo hapa bingwa ndio atakapopatikana baada ya kile ambacho kimetokea. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, Yanga Afrika alikuwa mbele kwa goli 1-0, goli la kwake mlinzi wa kulia wa kikosi hicho Waldo Juma Shabani kwa mkwaju wa penati na kufanya mchezo huo kwenda ama kuwahitaji wananchi Yanga Afrika goli moja lingine ambalo pengine linaweza kuwafanya kama yataisha hivyo basi mambo yakawa mazuri kwao na kuibuka kuwa machampioni wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa mwaka 2022 2023. Hatimaye hali ya hewa imeanza kutengemaa, kale kijimvua kimekata, sasa wananchi wameamua kushuka na kukaa. Nimekwambia hapa kama walivyowahi kusema kwamba aliwake jua inyeshe mvua, wako pamoja na Yanga Afrika. Ni hivi ndivyo ambavyo inaashiria. Ilinyesha wakageuza viti kuwa miamvuli, imetulia wanageuza viti kuwa sehemu ya kukalia. Endelea kusalia nasi kutokea hapa makao makuu ya Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango. Salia nasi.